Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa kwa awamu kuanzia tarehe 1 Septemba kulingana na agizo la serikali. Hisia mseto zimeibuka kuhusu iwapo utakuwa wakati mwafaka wa kufunguliwa kwa shule. Wadau katika sekta ya elimu wanasema kuwa usalama wa wanafunzi utategemea mikakati itakayowekwa na serikali kuzuia kuenea kwa virusi vya korona.
Itategemea na mipango ya serikali wakati tutafikia mwezi wa 9.
Maxwell Kisaka ambaye ni mwalimu katika shule ya upili ya St Joseph Ugana katika kaunti ya Kakamega anahoji kuwa itakuwa vigumu kuzingatia kanuni za kudhibiti msambao wa virusi vya korona kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi.
Kuna zile shule ndogo ndogo kama za sub-county levels ambazo hazina miundo msingi ya kutosha kukalisha wanafunzi. Ukipata kama dawati watoto wamejikusanya kwa darasa, zile shule za single streamed utapata kwamba bado kuna wanafunzi wengi darasani. Kuimarisha ile distance ya mita 1.5 itakuwa vigumu sana.
Kulingana naye, itakuwa mwafaka wanafunzi kupimwa dhidi ya virusi hivyo kuhakikisha usalama wao, kwani huenda nao pia kama walimu wakawa hatarini.
Kirusi ni kitu ambacho huwezi kukiona. Ingekuwa ni kitu ambacho kinaweza onekana, tungesema tunaweza ihepa kwa njia moja ama nyingine. Wanafunzi wawe wakipimwa, wapime wanafunzi na walete zile barakoa za kutosha, viyeyuzi na sabuni ziletwe shule ili tuhakikishe ya kwamba baada ya muda mmoja na mwingine wanafunzi pia wanaweza kuwa wakifanya nini, wakipimwa.
Wito wake kwa serikali ni
madarasa yaongezwe, madarasa yapanuliwe to maintain hiyo 1.5 meters, wanafunzi wapimwe, viyeyuzi viletwe vya kutosha, barakoa viletwe, zile protective gears ziwe kwa walimu, alafu tutakuwa tu sawa.
Mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali katika mahojiano yake na runinga ya Shahidi amesema kwamba usalama wa wanafunzi si jambo la kuchukuliwa kwa wepesi.
We must jealously protect these young ones who are students so that we can be sure of handing over the leadership we currently have to people who will be available, people who will not have been affected by this coach.
Serikali inasalia na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba imeweka miundo msingi thabiti kukabili janga la virusi vya korona wanafunzi watakaporejea shuleni ifikiapo mwezi wa Septemba mwaka huu. Nikiripotia Shahidi TV kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Titus Ouma.